Na mtazamaji, Martha Karua sasa hivi aweza kuzungumzia mustakabali wa Azimio baada ya kuweza kukataa ripoti ya NADCO, huku akihutubia iwapo atamuunga Raila mkono mwaka wa 2027. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Gichugu Mheshimiwa Martha Karua, ambaye aligombea pamoja na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kama mgombea mwenza wake katika uchaguzi wa urais wa 2022, ameshiriki kuzungumzia mustakabali wa chama cha muungano cha Azimio la Umoja One Kenya. Karua, ambaye tayari alitangaza kuwa anapinga ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya Azimio, amebainisha kuwa chama cha muungano cha Azimio la Umoja One Kenya bado kina nguvu na tofauti ya maoni ndani ya chama hicho ni nzuri, kwani inaonyesha demokrasia. Kuhusu mustakabali wa Azimio, Karua alibainisha kuwa wamekuwa pamoja kwa muda mrefu na mpango wao ni kubaki pamoja na wala hawatatengana. Alipoulizwa kuhusu mgombea atakayechaguliwa na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga katika uchaguzi wa 2027, Karua alibainisha kuwa bosi huyo wa chama cha Orange Democratic Movement ana haki ya kuidhinisha mtu yoyote ambaye anahisi ndiyo chaguo lake bora zaidi. Karua alibainisha kuwa hata kama Raila atamchagua mtu mwingine badala yake, hatakatishwa tamaa kabisa. Muungano wa Azimio uko pamoja na kuwa na maoni tofauti haimaanishi kuwa watu hawako pamoja. Raila Odinga ana haki ya kuidhinisha mtu yoyote anayemchagua, ni haki yake ya kidemokrasia ikiwa hataidhinisha au hatakasirikiwa na kuidhinisha mtu. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo ya Citizen TV Kenya, Martha Karua: "The Azimio coalition is together and having divergent opinions doesn't mean people aren't together. Raila Odinga is entitled to endorse anybody he chooses. It is his democratic right. If he doesn't endorse me, it wouldn't rattle me." Mtazamaji, hayo ni maoni yake Martha Karua. Je, wewe maoni yako ni yapi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.